Kwetu Zanzibar, suala la mabadiliko ya tabia nchi lipo, kwani takwimu za hali ya hewa zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha zaidi ya miaka 40 au kuanzia mwaka 1971 kwenda mbele, basi inaonekana kiwango cha joto kinaongezeka, na hii ni viashiria kwamba ile mabadiliko ya tabia nchi bado yapo Zanzibar. Hivyo wakulima wanapaswa kuchukua tahadhari na kujikita zaidi kupata elimu ya hali ya hewa ili kuweza kuimarisha kilimo chao.
Hayo tutaanzisha kituo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo endelevu, na kituo hicho tumeshirikiana na Wizara ya Elimu kuzitumia hizi hubs ambazo zimeanzishwa. Kwa Unguja tukachagua hub ya Mkwajuni, lakini kwa Pemba tumeshachagua hub ya Kiuyu Micheweni. Sasa hizi hub zitakuwa utilized na hawa wanajamii na wakulima mbalimbali kutoka hizi mikoa ya kaskazini Pemba na kaskazini Unguja kwa ajili ya kuendelea kujifunza namna gani ya kutumia hizi digital platform kujinufaisha kiuchumi na kutafuta masoko, na namna gani wanaweza ku access labda data za masuala ya hali ya hewa ili kuendana na mabadiliko ya tabia.
Tunaacha kufanya biashara za zamani kimazoea, kwa sababu mwanzo ulikuwa unafanya biashara hapo unakwenda kumwaga sokoni, unakwenda wapi, lakini sasa hivi tunaondoka kule, tunatakiwa twende kutanuka zaidi ili kuzitangaza biashara. Na hili jambo litaleta faraja sana. Naamini tunaona mtu yuko Dubai, yuko wapi, anatangaza biashara na inafika kwa wakati na watu wanahitaji na inafanyika biashara vizuri. Sasa na sisi tayari mwelekeo upo na tunakwenda kufikia lengo ambalo tunakusudia. FAO yameleta jambo jema, naamini waliopata mafunzo tutafanyia kazi vizuri na kupiga hatua ili kufikia lengo.
Changamoto ambazo zilizokuwa zinawafika katika masuala ya uendeshaji wao wa ile programu yao ya kilimo, kuweza kupata yale malengo makubwa zaidi ambayo au manufaa zaidi ambayo wanayoyakusudia kupitia kwenye kilimo chao.
Nufaika sana kupata ushirikiano huu na mafunzo niliyopata haya, na wenzangu nitaenda kuwapatia katika kikundi chetu ili tujue thamani ya mwani na faida yake, na wengine walokoko nje ili tuwapatie na haya mafunzo na wao wajue nini faida ya mwani.